Mtazamaji wa Ayo TV na millardayo.com, kama unavyoona hali ilivyo katika eneo hili la Jangwani jijini Dar es Salaam, hasa nyakati hizi za mvua, basi kunatokea hadha mbalimbali ikiwemo changamoto ya kiusafiri, watu kutoka upande mmoja kwenda mwingine, lakini pia hata vyombo vyenyewe vya usafiri kushindwa kufanya kazi ipasavyo kwa sababu vingine vinakwama katika eneo hili la Jangwani kutokana na changamoto ama hadha hii ya maji ambayo yameweza kujaa na kupita juu ya daraja katika eneo hili. Kama unavyoshuhudia idadi ya watu ikitoka juu kushusha chini, wote hawa wakiwa wanahitaji kuelekea upande wa pili, lakini kutokana na changamoto hii ya maji basi wanashindwa kupata usafiri, hivyo hawana budi, hawana jinsi kutoka juu kwenda chini na kuvuka ikiwezekana kwa miguu ama kuvushwa na usafiri wa guta ama ikiwezekana bodaboda. Baadhi ya watu nao wamekuwa wakijitafutia riziki hapo hapo pia kwa kuokota chupa kwa ajili ya kwenda kupima na kuuza. Lakini changamoto kubwa ni watu kutoka upande wa pili kwenda sehemu nyingine ama kuingia katikati ya jiji la Dar es Salaam, ambapo tunafahamu kwa kawaida ya Dar es Salaam shughuli nyingi ziko maeneo ya katikati ya jiji. Lakini sasa leo hii imekuwa ngumu kwa sababu ya maji kupita juu ya daraja hapa eneo la Jangwani. Usafiri nao wa mabasi ya mwendo wa haraka ama maarufu kama Mwendokasi ukiwa umezuiwa. Hata daladala nazo pia zimeshindwa kupita zikiwa zimezuiwa. Hii yote inatokana na miundombinu kuwa hafifu. Kwa update zaidi kuhusu matukio mbalimbali yanayotokea jijini Dar es Salaam hasa nyakati hizi za mvua, endelea kukaa karibu na mitandao yetu kwenye website yetu kwa jina la millardayo.com, lakini kwenye YouTube channel yetu kwa jina la Millard Ayo, pia kwenye akaunti zetu za Facebook, Instagram na Twitter kwa jina moja tu la Millard Ayo. Ripota kwa nguvu kutokea hapa Jangwani jijini Dar es Salaam ni Mika Ndaba nikiwa na Dala nyuma ya kamera.